Yeah, moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa vifahamu ni kwamba mtu mzima Marioo, yule hitmaker wa ngoma kibao ikiwemo Daa Kugumu, ikiwepo Haya, ikiwemo ngoma nyingi tu ambazo ameweza kuziachia mkali huyu Marioo, na Meja Kunta pia ni mtu ambaye amefanya vikubwa katika game ya muziki wa Bongo Flava. This time around wanachukuliwa kama watu wa generation fulani hivi ambayo inafanana, watu ambao wametokea miaka ya hivi juzi juzi, lakini this time around kwa kitu ambacho wamekifanya Marioo, watu wameweza kukichukulia kama kumponda Meja Kunta. Ikumbuke kabisa, in case you don't know, mtu mzima Meja Kunta, kitu ambacho amekifanya mtu mzima Meja Kunta this time around ni kwenda kubadilisha muonekano wake. Sasa ameubadilisha vipi? Nataka nikusogeze na story nzima, na mwishoni mwa video hii usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, kushare na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Nataka nikuambie kwamba baada ya mtu mzima Meja Kunta yule hitmaker wa ngoma ya Mam, baada ya yeye kuwa ametangaza kwamba anabadilisha muonekano wake na ameubadilisha kwa upande wa jino. Tunafahamu Meja Kunta alikuwa ana jino moja kwa upande wa mbele, lakini ameweza kufix tatizo hilo na ameweza kuweka jino bandia. This time around muonekano wa mtu mzima Meja Kunta uko vizuri kabisa. Sasa mtu mzima Marioo, wengi wakipenda kumuita Totobadi, wengi wakipenda kumuita Mtumbadi, this time around amerekodi video akiwa na mtu mzima Meja Kunta na akasema pesa kidogo tu umeshaanza kuweka jino. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kuweza kumchukulia vibaya Marioo kwamba ni mtu ambaye ana mtusi mwenzake ndio dhala, lakini kikubwa ni pale ambapo wameonekana wako katika saini ya utani. In case you don't know, this time around mtu mzima Meja Kunta ngoma yake ya mwisho kuweza kuiachia katika mtandao wa YouTube ni ngoma ambayo ilikuwa inafahamika kama Naumia Moyo, ambayo ilipanda mwezi mmoja uliopita katika YouTube channel ya mtu mzima Meja Kunta ambayo inafahamika kwa jina la Makers Gang, ambayo ndo record label ambayo inasimamia muziki wake chini ya mtu mzima G-Maker, ambayo channel hiyo ina subscribers 37.7,000, lakini ngoma hiyo imetazamwa na watu 149,000 ikiwa imepanda mwezi mmoja uliopita, imepata likes 1700 na dislike 1200. Sasa usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom.